Nguvu ya utofauti, nguvu ya matarajio, nguvu ya hisia. Sauti mpya TZ, ibuka tofauti.
Ni sauti mpya na Masanja Television. Tunazidi kukuhabarisha na kukujuza juu ya yote ambayo yanatokea katika ulimwengu wa Injili hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka tu ni Masanja Television na hii ni sauti mpya, na siku leo tumepata wasaa wa kusikia sauti mpya kutoka kwenye familia ya Honore. Wana nini basi ambacho kimetufanya hata sisi kuwafuata walipo, kuweza kujumuika nao na kutuhabarisha na kusikia sauti zao mpya kabisa za kifamilia. Nipo na Jessica Honore, karibu.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Niseme tu ni familia tofauti kwa tunapoenda kuiongea nao siku ya leo kwenye sauti hizi mpya, tunaenda kusikia vitu vya tofauti sana na vile jinsi gani tu Mungu amewapa kibali na hata leo tumeweza kufika siku ya leo. Familia yenu nianze kuzungumzia kwa hapo, unaweza kujitambulisha kwao alafu nisikie tu kwamba familia yenu, nikisikia tu Honore najua kama sio mpigaji ni mwimbaji. Naomba ujitambulishe kwao alafu utawaambia wewe japo wanakufahamu, basi kwa wale ambao ni sauti mpya kabisa kwao waweze kufahamu ni nani.
Yes, ninaitwa Jessica Honore wa BM, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Yes.
Asante sana. Na mtu mmemsikia anaitwa Jessica Honore, tunaweza kufahamu kwamba ni mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa Tanzania na nje ya Tanzania na ulimwenguni kote kwa ujumla, kwa lugha zote ambazo Mungu ameweza kumbariki kutumika na madhabahu zote. Kwa familia yenu, kwa nini wengi ni waimbaji?
Hatuna jibu sahihi la kutoa kwa saa la kusema kwa nini ni waimbaji, kwa sababu ni makusudi ya Mungu na mapenzi ya Mungu, anamchagua anayemtaka kwa ajili ya task fulani na anampendekeza fulani kwa ajili ya kufanya kitu fulani. Kwa hiyo ninaamini Mungu alitupendekeza kuweza kutumika katika madhabahu kwa njia ya uimbaji kwa makusudi yake sahihi.
Amen. Na niseme tu inawapaga wakati mgumu sana watu kuendeleza yale maono ya kifamilia kama ulivyosema hapo awali kwamba ni Mungu amewekea yale makusudi. Yale makusudi muda mwingine huwa yanaharibika kulingana na pale mgeni anapokuja kwenye familia yenu. Pengine mtu ameoa au ameolewa kwenda kwenye familia nyingine, anaweza kaacha kile ambacho alikuwa anakifanya, na kuna wengi sana tumeona wakiwa wamepotea kabisa kwa muda mrefu baada ya kuingia kwenye maisha ya ndoa. Unasemaje kuhusu hilo?
Ninachoweza kuzungumza ni kwamba Mungu akikupatia kitu, anakutengenezea na mazingira. Atakutengenezea na mazingira ya kuweza kuhudumu au kufanya kile kitu alichokupatia, kuweza kuyatimiza yale makusudi. Cha msingi ni mtu tu kukaa vizuri na Mungu, kumsikiliza ili usiweze kutoka tu katika mstari unaotakiwa. Hata katika masuala ya mahusiano, ninaamini Mungu lazima atakupatia mtu sahihi wa kuweza kuendeleza kile kitu ambacho Mungu amekupatia. Kama Mungu amekupatia kipaji, hawezi kusema ya kwamba eti ukishaolewa ndo kimeishia hapo au ukishaoa ndo kimeishia hapo. Lazima atakupatia yule mtu ambaye atakufikisha kwenye hatima yako.
Asante. Na baada ya kupata watoto, mimi naamini kwamba kuna namna ambavyo unatakiwa tuendeleze. Je, unasemaje lile swala la wazazi kuendeleza vipaji ambavyo wao wanavyo, wanataka wavihamishie kwa ulazima kwa watoto? Naamini kuna watoto wengine kweli lazima wafuate kwa wazazi, na kwa wewe nadhani upo kwenye maisha hayo ya ndoa, unaweza ukafahamu na pia umeona kwa wengine, haswa kwenye familia ambazo ni za waimbaji au wanatumikia kipaji fulani kulingana na Mungu ambavyo amewabariki. Unasemaje kuhusu kulelea watoto kutokana na pale walipo, kulingana na mtoto alichonacho na mzazi alichonacho?
Yes, mfano mimi binafsi siimbi kwa sababu nimemuona labda mamangu anaimba au baba yangu anaimba. Ni kwa sababu imetokea tu nimefuata ule mkondo, nature ile, kwa sababu mimi mwenyewe kutokea ndani ninaona kwamba ndio sehemu sahihi ya kuweza kumsifu na kumwabudu Mungu na kumpresent Mungu wangu kwa watu wengi au kwa mataifa mbalimbali, na ni sehemu ya maisha yangu. Yaani kuimba ni sehemu ya maisha yangu. Kwa hiyo mimi siwezi mfano kama mimi ni mama sasa hivi, labda ninamwona mtoto wangu ana kitu tofauti na uimbaji, alafu nianze kulazimishia kwamba afuate kwenye ule mkondo ninaoenda mimi, itakuwa sio sahihi, kwa sababu kila mtu ambaye Mungu anamuumba anamweka hapa duniani, kuna jambo na kusudi lake maalum ambalo Mungu ameliweka ndani yake.
Kwa hiyo mimi nisitake kuforce labda Praise aje kuwa mwimbaji kama mama yake. That will be very wrong. Lakini niache makusudi ya Mungu yatimie kwa yule mtoto, kwa sababu kila mtu anayekuja hapa duniani kuna kusudi ambalo Mungu amwekea ndani yake. Unaweza kukuta yeye ndo rais wa miaka ijayo. Kwa hiyo mimi nikalazimishia awe mwimbaji. Kwa hiyo nimemtoa katika kusudi na nitadaiwa. Kwa hiyo ni muhimu kumwacha mtoto, Mungu mwenyewe atamuelekeza kitu gani akifanye wakati utakapofika.
Mpenzi mtazamaji wa Masanja Television, ipo na Jessica Honore na hii ni Sauti Mpya TZ. Ningetamani kusikia sauti mpya kutoka kwake kwa kule kwenye kikapu. Naamini kuna vitu ambavyo atakuwa amevishindilia vinataka tu vitoke, lakini anavizuia. Sasa angalau atugusie tu hata kibawa, kisehemu kidogo tu cha yule ndege ambaye anataka mrushe muda si mrefu, au wale ndege wengi. Hii ni Sauti Mpya Tanzania, karibu sana.
Kwa hiyo ninafanyaje?
Naposema wewe ni mwimbaji, naamini kuna kwenye kapu kuna vitu vinataka vitoke lakini unavizuia. Sasa Sauti Mpya TZ natamani kusikia kutoka kwako siku ya leo, angalau kwa ufupi kidogo tu.
Okay. Aliyeanzisha kazi ndani yangu ndiye atakayetimiliza. Hatoacha hata mguu wangu usogezwe, maana analilinda kusudi lake. Hata ndugu akiniacha, yeye yuko nami. Marafiki wakinitenga, Yesu yuko nami. Tumaini langu ni Yesu, uzima wangu ni Yesu, ushindi wangu ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu.
Haleluya, haleluya. Hiyo ni sauti mpya ya hapa Tanzania na hakika tumebarikiwa nayo, si ndivyo jamani? Niseme tu kwamba yapo mengi ambayo tuyategemea kutoka kwa Jessica Honore na familia yao yote kwa ujumla tu, lakini kwa mwisho kabisa, kati tukimalizia na Jessica Honore, natamani aseme tu maneno machache kuhusu Masanja Television. Yaani ni kama hivi tu, naitwa Jessica Honore, sio mimi jamani, naitwa Frank Matthew. Unaitazama Masanja TV, Sauti Mpya TZ. Karibu.
Naitwa Jessica Honore, unatazama Masanja Television, sauti mpya TZ.
Masanja Television, we do gospel.